Lazima kwanza the soil of character iwe sawa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kitu ambacho kinahitajika sio tu kubadilisha aina ya mbegu. Hapana. Naposema kubadilisha aina ya mbegu, kubadilisha aina ya makanisa, ni uende kanisa hili, uende na kanisa lile, umetoka kanisa hili mara umehamia kanisa lingine, kwa sababu tu kila na kanisa naloenda eti sisaidiki, sipati majibu. Rafiki, shida ipo kwenye kanisa, shida ipo na wewe. Na shida ipo na wewe ni shida ipi? The soil of character. Soil of character ndio ina shida. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kubadilisha the kind of soil. We have to change the type of soil. And when you change the type of soil of character, it is when now litakapopandwa mbegu ya neno la Mungu itakapozaa matunda. Kama the soil of character haijabadilika, utabadilisha makanisa, hakuna kitakachobadilika kwenye maisha yako. Ili uweze kuona matokeo ya neno la Mungu kwenye maisha yako, ili uweze kuona matokeo ya kimungu kwenye maisha yako, ni lazima kwanza the soil of character iwe aligned with godly character. Kama the soil of character haijawa aligned with godly character, hakuna kitu kinaweza kubadilika kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo eneo la tabia, mtu mmoja akasema ukipoteza fedha, even billions of money, haujapoteza chochote. Lakini pia ukipoteza watu bado hujapoteza chochote, kwa sababu unaweza ukawapata tena. Ukipoteza dhahabu, ukapoteza connections, bado hujapoteza chochote pia. Lakini ukipoteza kichwa, akasema umepoteza kitu fulani tu, sehemu ya kitu, you have lost something. Lakini ukipoteza tabia umepoteza vyote. Yaani gharama ya kupoteza tabia ni kubwa mno kwa kiwango ambacho hailingani na gharama ya kupoteza watu, hailingani na gharama ya kupoteza vitu, hailingani na gharama hata ya kupoteza kichwa chako. Ndio maana yake gharama ya kupoteza tabia ni kubwa mno. Kwa hiyo mtu anayeishi na ili hali amepoteza tabia ya Mungu ndani yake ni mtu ambaye naweza nikamfananisha na ni mtu ambaye I don't know the good word to put for this kind of man. Maanake ni mtu ambaye ni mtu asiye na kesho, ni mtu ambaye anaishi naweza tukasema it just like a shadow. Ni kama kivuli tu sasa. Ni kama kivuli, ni kama kivuli. Mtu ambaye amepoteza tabia, kuishi maisha ambayo umepoteza na hauna tabia ya Mungu ndani yako, it is just like to live like a shadow. Like a shadow and you will make no impact. Hautaweza kuleta athari yoyote kwenye kizazi chako kama una tabia ya Mungu. Unahitaji kuacha alama isiyofutika kwenye kizazi chako. Lazima ukubali kulipa gharama ya kubeba tabia za Mungu. That is the only way, only option and only one. It is to pay the price to carry the godly character. Ukubali kulipa gharama ya kubeba tabia za Mungu, ndipo unaweza kawa mtu yule ambaye Mungu alimkusudia kwenye kizazi chake. Nikutie moyo, inawezekana. Kwa Mungu hatujachelewa, kwa Yesu hatujachelewa. Yamkini miaka yako mingi umekuwa ni mtu unayetembea katika tabia za mwilini, tabia za kidunia, tabia za kipepo, za kishetani, lakini bado unayo nafasi ya kumpa Roho Mtakatifu nafasi ya kutosha ndani yako ili aweze kubadilisha tabia zako, ili aweze kukuchonga tabia zako, akupe tabia zake, akuhamishie tabia zake, uwe na tabia za Mungu. Na kwa kufanya hivyo, hata kwa muda uliobakia wawe kuwepo hapa duniani, unatosha kubadilisha alama ambayo ulikuwa umekwisha kuiweka hapo nyuma. Kwa ile alama ambayo uliiweka hapo nyuma kwa sababu ya tabia mbaya itafutika tu endapo utakubali kulipa gharama ya kuzibeba tabia za Mungu. Kwa utakapokubali kulipa gharama ya kuzibeba tabia za Mungu, ile alama mbaya ambayo ulikuwa umeiweka kwa miaka mingi itafutika pale tu utakapokubali kulipa gharama ya kuzibeba tabia za Mungu. Nikutie moyo, muda uliobaki unatosha kubadilisha matokeo. Muda uliobaki unatosha kulitimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Cha muhimu tu ni kukubali kulipa gharama ya kubeba tabia za Mungu. Nataka nikuhakikishie, ukibeba tabia za Mungu hautapoteza kwenye haya maisha. Ukibeba tabia za Mungu ni swala la muda tu, Mungu atajitukuza kupitia wewe. Ukibeba tabia zake utabeba utukufu wake. Ukibeba tabia zake Mungu atakuamini na mambo makubwa ambayo jicho halijawahi kuona wala sikio halijawahi kuyasikia. Ni wale tu walioaminiwa na tabia, waliojengeka kwenye eneo la tabia, ndio Mungu anaweza kuamini na ajenda nzito namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki. Nitaendelea wakati mwingine na siri namba 2 ya kuendea wakati uliokubalika. Yamkini ni majira yaliyotimia kabisa kwa habari ya maisha yako. Uwe na hakika kuna siri unazihitaji.
Kuna funguo unazihitaji ili uyaendee majira mapya, uendee wakati uliokubalika, wakati uliotimia kwa habari ya maisha yako. Na ukizijua hizo funguo itakuwa ni rahisi kwako kutimiza kile ambacho Mungu anataka utimize katika wakati ambao umekubalika. Mungu akubariki. Shalom, shalom.